Matendo ya Mitume 13:6 nasema, walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali, yani waziri Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akitaka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, huachi adui wa haki, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazungukazunguka akitafuta mtu wa kumuongoza, kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastajabia mafundisho ya Bwana. Na wewe sema amen. Amen. Ndivyo maisha yangu yatainuka. Sasa angalia, kama inua mikono kidogo, utainuka kidogo. Kama mikono yako ni mifupi, utaishia hapo hapo. Inua zaidi ya jirani yako. Sema, vile nimeinua mikono yangu ndivyo na maisha yangu yatainuka zaidi, wala hakuna kunishusha. Na kila kizuizi cha kichawi kilichotegwa bila mimi kujua, leo nakitegua. Sema kwa nguvu, rudia tena. Unaweza ukasikia ikifika wakati wa uchaguzi, albino wanaanza kufa, kwa sababu wale wanahusishwa kwamba ukibeba kiungo chake utafaulu. Kwa uchawi ni biashara, na kuna aina nyingi za maelfu ya uchawi, siwezi kuzitaja nikazimaliza. A lot of different kinds of witchcraft. Na hizo aina hazijaanza leo. Uchawi upo dunia yote. Ulaya kuna uchawi, Marekani huko, nchi za Asia ndio usiseme huko India, Bangladesh, China, kote huko ni wachawi. Sema amen.
Amen.
Inua mikono juu. Sema, Baba, nipe masikio ya kusikia.
Baba, nipe masikio ya kusikia.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Shusha mikono. 98% ya watu wanaokufa wanauawa kichawi. Nimesema wanauawa kichawi. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa uchawi mapepo yanataka damu. Na yanapotaka damu hayataki damu ya kila mtu, yanachagua damu. Niangalia hapa tulipo sisi wote hapa hatuna damu ya aina moja, tuna damu tofauti tofauti. Ndio maana ukienda kwenye mambo ya madaktari watakwambia wewe una group O, huyu ana group O plus, huyu ana group nini. Sasa kuna damu inatakiwa. Unaweza kukuta wewe damu yako ndio wachawi wanaitaka. Yaani damu yako wewe ina soko kwa wachawi. Kwa hiyo wewe utaandamwa kile unakokwenda wana wewe, kwa sababu una kile wanachokitaka. Ndio maana mnazaliwa tumbo moja, huyu anarogwa, huyu harogwi. Sababu huyu ana damu anayoitaka. Inua mikono juu. Tamka. Sema, nachanganya damu yangu na damu ya Yesu. Ili wachawi wasiitamani damu yangu na wasiitumie kwa jina la Yesu. Mgongee Bwana makofi ya kiwango kwa jina la Yesu. Kwa mfano, mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa mwisho kwenye ulimwengu wa uchawi wanahitajika sana.
Mzaliwa wa kwanza. Hawa watu wako kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu kwenye hesabu za kichawi, yani kwenye hesabu za ulimwengu wa roho, ni watu muhimu. Sema amen. Amen. Ila sisi tuliozaliwa katikati namba 3, namba 2 mpaka namba ngapi huku, sisi hatuhitajiki huko. Lakini nyie wa kwanza na wa mwisho, nyie hasa wewe ukae chonjo. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie ukae chonjo. Mbona umwambie? Ndio maana mnaweza kuzaliwa tarehe 1, lakini mkiisha miaka 20, wewe unaonekana mzee, wewe unaonekana kijana. Mlizaliwa tarehe hii? Inua mikono. Sema Bwana Yesu, badilisha nyama ya mwili wangu. Niwe na nyama isiyodhoofika haraka. Katika jina la Yesu. Shusha mikono. Unaweza kushangaa mnalingana umri, lakini huyu hapa meno yameisha, huyu ya kwake bado yapo. Nyama si nyama moja. Tunapoingia kanisani kwa Yesu Kristo hapa, tunapata uboreshaji wa nyama za miili yetu. Tunahuishwa. Ndio maana Daudi anasema huihuisha nafsi yangu kwa ajili ya jina lake. Tunapoingia kwa Yesu tunahuishwa. Nyama za miili yetu zinageuzwa kuwa sio nyama dhaifu, sio nyama zinazokufa hovyo. Inakuwa nyama yenye nguvu inayoweza kuishi katika nchi ya kichawi, lakini ukawa salama kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo natupa nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako. Natupa nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako. Natupa uwezo wa Yesu ndani ya mwili wako. Uwe na nyama imara. Mbona wanaosema amina ni wachache jamani hapa? Sema napokea. Lakini haya yote chimbuko uchawi. Sema uchawi. Kuna watu walianza kurogwa bado wako mimba. Yaani wewe mimba inatunga, unakorogea tumboni. Yaani unapoumbika nyama ya mwili wako inaumbwa pamoja na uchawi. Unakuja kuzaliwa ulishakarogwa. Ukija kufika duniani, dunia inakuwa mbaya kwako, sababu walikuanzia tumboni. Sasa hivi kuna watu maisha yako huyaelewi kwa sababu ulipozaliwa tu bado ya miaka mitatu minne walianza kukupiga. Wakapindisha maisha yako, wakaweka viapo kwamba maisha yake yote hata kafanikiwe, hata kaolewe, hata kazae, hata kajenge nyumba, hata kwa mtu wa maana. Walikudhoofisha ungali mdogo. Tunakuona leo unahangaika, lakini huo mchezo ulichezwa zamani. Walicheza mchezo zamani, mimi naucheza leo. Maneno na mama alifanya kwako, naiondoa yote kwa jina la Yesu. Naiondoa yote kwa jina la Yesu. Napenda mtu anayetikia amina kwa nguvu ili baraka za Bwana zimtembelee. Inua mikono, sema kila mchezo walionichezea ningali mdogo au nikiwa tumboni, sema leo nabii anapindua huo mchezo. Yesu anaingilia kati, maisha yangu yanarudi kwenye barabara. Mpatie Bwana vigelegele na makofi ya kiwango cha hali ya juu. May the Lord bless you. Wacha Mungu akubariki. Wacha Bwana akutengeneze. Wacha Bwana aibishe wote waliokoroga. Wacha Bwana aibishe wote walioharibu maisha yako. Wacha ramani mbaya walioichora juu ya maisha yako leo tunaifuta na kuweka ramani mpya kwa jina la Yesu. Baraka zinaingia kwako leo. Muujiza unaingia kwako leo. Uponyaji unaingia kwako leo. Neema inarudishwa kwako leo. Mafanikio yako yanarudishwa kwako leo. Kama unapokea piga kelele, sema yes. Kuna uchawi wa kuiba bahati za watu. Wanafanya maarifa ya kichawi, wanachukua bahati yako uliyozaliwa nayo. Kwa lugha nyingine inaitwa nyota ya mtu. Hebu sema nyota ya mtu. Kila mwanadamu anazaliwa na bahati ya kufanikiwa. Na ile mambo yako yote yatakayofanyika maishani mwako yote yanafungiwa ndani ya nyota yako. Utaolewa wapi, utaoa nani, utakuwa nani, iko ndani ya nyota yako. Kwa hiyo wakishahamisha nyota yako, zile baraka zote ambazo unazipata maishani mwako haiji hata hii.
Unabaki unahangaika na magonjwa, matatizo, uko ndani lock up, unatafuta kazi hiyo, ukiolewa wiki mbili umeachika. Kwa sababu ile nyota ilienda. Inua mikono juu. Tamka kwa nguvu, sema yeyote aliyeiba nyota yangu kwa njia ya uchawi, leo nairejesha. Ewe nyota yangu, njoo haraka kwa uwezo wa damu ya Yesu. Naomba makofi ya kiwango kwa Yesu. Piga mikono yako, piga makofi. Kwa wakishakuroga aina hii ya uchawi. Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Wakishakupiga aina hii ya uchawi na akili zako zinapunguzwa. Yaani mambo yako yatavurugika mpaka utajuta kuzaliwa. Na zile baraka zote ungezipata wewe, anazibeba mtu mwingine aliyepewa nyota yako. Mpaka mke ungeoa wewe anachukua na jamaa mwingine. Wewe unakuja kwa kapepo fulani. Unajua kuna wanawake alipoolewa hakuolewa na binadamu, ameolewa na mwanaume pepo. Ndio maana ndani kila siku ni makofi, ni kelele, ni fujo, yani makosa yaishi ndani ya nyumba. Kwa sababu nyinyi wawili sio wote ni watu, mmoja ni pepo, mtu ni mwingine ni binadamu. Niangalie. Yule angekuwa mumeo alienda kuolewa kuoa mwingine. Yule angekuwa mkeo alichukua mwingine, maana nyota yake ilihamishwa. Wewe umekuja kupambanishwa na kapepo ka Kisukuma au kapepo ka Kihaya au kapepo ka Kiha. Unahangaika nako. Mnafyonzana usiku kucha. Kwenye blanketi ni ngumi na mateke. Mkilala humo ndani yani ni kareti kasoro refa. Ni kuku. Taniambia vizuri. Sasa wewe ambaye umekuja ibada hii na wewe ni pepo, na kugeuza sasa hivi. Uwe binadamu wa kawaida kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Umewahi kuona yule samaki ngufa? Umewahi kumsikia? Yukoje? Nusu? Nusu nyingine? Ile hali ya binadamu iko chini, iko juu? Eh? Juu ni samaki. Juu ni nini? Halafu chini? Samaki. Na wengine mko hivyo. Huku juu ni mtu. Chini pepo. Sasa tuna kazi kugeuza wewe uwe mtu kamili. Uwe special human being. Inua mikono juu. Sema leo nabadilika kwa jina la Yesu. Ona sauti yako itoke, sema leo nabadilika kwa jina la Yesu. Niwe binadamu kama binadamu wengine. Shusha mikono. Sasa ulikujaje wewe kwa nusu binadamu nusu pepo? Kwa sababu walikuroga. Walikufanya hivyo. Walikuroga. Wamekuroga usiwe mtu wa kawaida, ila wewe hujui. Ndio maana una hasira za ajabu. Ndio maana una tamaa kubwa sana ya ngono. Walikuroga. Ndio maana wewe hutulii, walikuroga. Kichwa chako kina maneno mengi sana, yani unaongea vitu vingi kichwani. Walikuroga, walikubadilisha. Huo ni uchawi, walikuroga. Nikiwa naongea hivi, kila uchawi uliorogwa wewe, iwe ni kwa njia ya chale, iwe ni kwa njia ya chakula, iwe ni kwa njia yoyote, na uyeyusha kwa jina la Yesu. Na yeyusha uchawi kwa jina la Yesu. Yesu akuponye. Sema napona. Bwana useme, sema napona. Kwa nguvu sema napona. Nane nane. Inane nane. Inane nane. Nane nane. Yashinda uchawi. Yashinda uchawi. Shinda uchawi. Hiyo damu. Shangwe na nderemo na makofi kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apaze sauti yake aseme amen. Sasa natangaza kushindwa kwa kila uchawi juu ya maisha yako. Uchawi wa majirani yako umeshindwa mchana wa leo. Uchawi wa wale mnaofanya Nao kazi umeshindwa mchana wa leo. Uchawi wa yule mume wako wa zamani umeshindwa mchana wa leo. Uchawi yule ambaye mlichumbiana mkaachana umeshindwa mchana wa leo. Uwe huru. Itikia useme amen. Sasa kuna uchawi wa kuharibu biashara. Kuna nini? Tuongee wote, kuna nini?